Na ni wakati wa patanisho. Yule ambaye ningependa tupatanishe kwa siku ya leo ametuma ujumbe akisema hivi, bwana Mle. Anasema, jambo Gidi na Ghost, ni Jackie. Tafadhali naomba kupatanishwa na my sister. Tulitoka na mzee wake na tukalala nje.
He, he, he.
He, he. Okay, alitoka na mzee wa dadake, brother in law, wakalala nje.
Brother in law.
Sasa walilala wapi? Ama walikuwa wameenda disco?
Tutajua.
Wacha tumpigie simu tusikie anasemaje msikilizaji, ili tuone vile tunawasaidia.
Hello.
Halo Jackie,
Yes.
hebu zungumza kwa sauti. Ni Gidi na Ghost hapa.
Yes.
Naomba ongee kwa sauti. Halo,
Hello.
kwani kuna shida na simu yako?
Nakwenda chini.
Inakwanga chini,
Eh,
huwezi ongeza volume?
nimeongeza.
Mi naomba wewe ndio uongee kwa sauti ili tuweze kukupatanisha, kwa sababu ikiwa sauti yako itakuwa inasikika vizuri itabidi tupatie mwingine nafasi. Uko tayari kuongea kwa sauti?
Yeah, niko tayari.
Sasa unasema atulitoka na nani, na bwana ya dadako
Eh,
shemeji, mkaenda wapi?
tulienda kwa bar.
Mulienda kwa bar,
Baadaye tukaenda lodging.
baadaye mkaenda lodging,
Yeah.
ukalala na yeye.
Ndio.
He. Okay, so ikakuwaje?
Dadangu alikuja akagundua,
Dadako alikuja kagundua,
akakasirika sana.
akakasirika sana.
Yeah.
Aligundua namna gani?
Hiyo usiku yenye tulilala huko, alikuwa anapigia mzee wake simu anamuuliza yuko wapi. Na mzee wake alikuwa anamdanganya ako tu njiani anakuja, yeye alale tu.
Alafu asubuhi mkarudi nyumbani,
Asubuhi mzee wake akarudi kwake, mi nikaenda kule kwetu.
we ukaenda kwenyu.
Akanipigia simu dadangu sasa alinipigia simu
Akakuulizaje?
akaniuliza kama jana tulikuwa na mzee wake juu tunakuanga free na mzee wake. Sasa aliniuliza tu kama jana nilikuwa na mzee wake ama kuna mahali tulikuwa yani. Mi nikamwambia hapana.
We ukasema hapana.
Lakini baadaye nilikuja nikaona heri tu nimwambie ukweli juu niliona kama wanavurugana.
Oh, uliona wanavurugana ukaamua useme ukweli.
Nikaamua kusema ukweli.
Sasa ukaambia dadako yote ambayo yalitokea.
Nikamwambia siku moja nitakuja nikuambie ni nini ilikuwa imetokea. Kwa simu akaniambia nikuje one by one mpaka kwake nimwelezee vile tulianza mpaka tukafika mpaka sasa. Sasa nikaenda kuenda tukakaa chini, akaanza kuuliza, lakini nilikuwa nishaambia mzee wake hiyo siku akue.
Oh, ulikuwa umemwambia mzee pia akue.
Akue juu inaweza tokea kubaya na nishindwe nifanye nini. Sasa mzee pia akaniambia, yeye ananiambia nisiseme ukweli. Sasa unajua Gidi, dadangu hakuweza kufanikiwa kupata mtoto. Wamekaa miaka 7 hawajapata mtoto. Sasa huyu mzee alikuwa ananiambia kama naweza nikamzalia mtoto. Mi nikamwambia pia yeye kama ako ready kunifanyia chenye nataka, mi nitamzalia tu mtoto.
Oh, mkasikizana na huyu mzee wa dadako.
Saa ikakuwa hivyo.
Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa ni shughuli ya kujaribu kupata mtoto.
Lakini hii hata si hiyo siku sasa ni 2 months imepita, hata tayari niko na mimba ya miezi 4.
Ha? Kwa hivyo tayari uko na mimba.
Ndio.
Dadako anajua.
Anajua, aliniuliza, nilimwambia ukweli, sikumficha. Sasa akauliza mzee wake, mzee ameamuaje? Anaamua kuachana na mimi ama tunaendelea? Na mzee wake akamjibu, uko na kila kitu kwa nyumba, wachana na maisha ya Jackie, heri uninyime chakula lakini usininyime Jackie. Sasa hiyo ilileta shida sana.
Heri akunyime chakula, amnyime chakula lakini asimnyime Jackie ambaye ni wewe sasa.
Ndio.
Okay. Haya, nimesikia. Sasa dadako yuko wapi sasa hivi tunapozungumza?
Anakaa Ngangara.
Okay, na wewe uko wapi?
Niko Umoja.
Kwa hivyo ungependa kumuomba msamaha kwa yote ambayo alitokea.
Yeah.
Na una miaka ngapi Jackie?
Niko na 23.
23. Na huyu mzee naye yuko wapi? Yuko wanaishi pamoja bado eh? Okay. Haya basi, naomba nipatie namba 2, nitumie gani?
Tumia hiyo ya orange.
Ya kwanza.
Ya kwanza. So zingine pia inakuanga na shida, sijui kama anapatikana.
Okay, wacha nijaribu kumpigia simu tuone kama unaweza muomba msamaha eh?
So.
Shikilia hapo, usikate simu tafadhali.
Da.
Halo, Liz, habari gani? Acha tuone mambo itakuwa vipi pale.
Inaita vizuri.
Nita vizuri na maisha iko clear.
Kabisa.
Hello?
Mbili. Halo Liz.
Huh?
Sasa huyu ni Gidi na Ghost asubuhi. Sasa Liz, kuna huyu dadako
Dadangu Jackie.
Jackie.
Ayayaya, Gidi please.
Ati, hebu niambie
Staki.
kwa nini Liz alikukosea sana?
Jackie amenifanyia madharau sana.
Amekufanyia madharau.
Ndio, Gidi, please, sitaki kuongea hata na Jackie. Unajua nini Gidi?
Niambie.
Sio kupenda kwangu nikose kupata mtoto.
Sio kupenda kwako kukosa kupata mtoto eh?
Ya, sio kupenda kwangu. Na ni kama huyu Jackie walianza kitambo sana na huyu mzee.
Ni kama walianza kitambo.
Ni kama walianza kitambo sana wakinidanganya. Can you imagine Jackie anakuja kuniomba msamaha na hiyo siku tu ndio tena mzee anaenda analala huko kwake.
Yaani hiyo siku alikuja kuomba msamaha, mume wako akaenda kulala kwake.
Akaenda kulala kwake na wapiga simu hakuna hata mtu anashika.
Uliconfirm kweli alienda kulala kwake?
Alikuwa ameenda kulala kwake, mbona hawakuwa wanashika simu yangu?
Au anashika simu baada ya pale?
Kwa hivyo mimi sitaweza kuongea na yeye, aendelee hivyo, amzalie mtoto, ndio yeye amebeba mimba, amzalie mtoto na waendelee na maisha. Amefunguliwa biashara ile duka kubwa hata kushinda yangu, waendelee na maisha.
Amefunguliwa kwa vile imeshindikana na mwanadada pia nakatakata simu, itabidi sasa nipatiwa na jambo nafasi weze kuwapatia ushauri eh?
Asante.
Umesema mimba yako ni ya miezi mingapi?
4.
4. Na okay, 4, umebaki 5 months uweze kujifungua.
5 months to go.
Yeah.
Na huyu mzee naye anasemaje? Anafurahia sana hii mimba yako eh?
Furahia.
Kwa sababu inaonekana alikuwa anatafuta mtoto sana.